Ni wanafunzi wa shule ya sekondari Feza iliyopo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wakishangilia baada ya kutangazwa kwa matokeo ya kidato cha nne, ambapo shule hiyo imeshika nafasi ya sita kitaifa, huku mwanafunzi Isaya Rukamya akishika nafasi ya nne kitaifa. Akitangaza matokeo hayo, Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Charles Msonde amesema asilimia 85 ya wanafunzi waliofanya mitihani ya kidato hicho wamefaulu vizuri, huku mwanafunzi Paul Luziga kutoka katika shule ya sekondari Pandahill iliyoko mkoani Mbeya akishika nafasi ya kwanza kitaifa.
Katika mtihani wa kidato cha nne, takwimu zinaonyesha kwamba jumla ya watahiniwa wa shule 373,958 ambao ni sawa na asilimia 85.84 ya watahiniwa waliofanya mtihani 434,654 wenye matokeo wamefaulu vema mitihani yao. Wasichana waliofaulu ni 193,672 sawa na asilimia 85.4 ya wasichana waliofanya mtihani, na wavulana waliofaulu wako 180,286 ni sawa na asilimia 86.27 ya wavulana waliofanya mtihani.
Akizungumza shuleni hapo, mwanafunzi anasema imani katika Mungu, moyo wa kujituma na unyenyekevu vimeweza kumsaidia mwanafunzi huyo kufanya vizuri katika masomo yake.
Tumepokea matokeo leo kwa furaha ya kutosha kwa sababu kazi yetu tuliokuwa tukiifanya kwa miaka yote tuliokuwepo shule haikuwa ya bure, na kwa kweli tulishughulika sisi binafsi na kushirikiana na walimu wetu pia. Matokeo haya yametokana na mambo matatu: ushirikiano kati ya walimu, wazazi na sisi wanafunzi. Binafsi namshukuru Mungu kwa sababu nimeweza kutimiza malengo yangu, nimeweza kuwafurahisha wazazi wangu kama nilivyotaka, na pia malengo yangu binafsi yalikuwa ni kufanya vizuri katika hii mitihani na nimeweza kufanya hivyo. Namshukuru Mungu kwa hilo. Siku zote malengo ndo muhimu, na malengo yangu mimi binafsi yalikuwa ni nafasi tatu bora. Kwa hiyo siku zote ukiweka malengo yaliyokuwa juu, mimi binafsi naamini hautacheza mbali. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vyote kwa kuwa na malengo hayo ya kuwa nafasi ya tatu na kufanya vizuri si peke yangu bali shule nzima.
Naye mkurugenzi wa shule ya Feza Ibrahim Yunus amesema licha ya kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19, corona na shule kufungwa, bado hawakutetereka katika kutoa elimu kwa mujibu wa sera na kanuni zao.
Tulipata janga la korona mwaka 2020, hautosahaulika. Lakini kwanza tunaishukuru serikali kwa kuhakikisha kwamba hili swala limeweza kushughulikiwa vizuri kiasi cha kwamba tumeweza kurudi katika hali zetu za kawaida na kazi zinaendelea na shule zinaendelea. Tunaishukuru pia serikali kwa kuweza kuweka mkakati maalum ili watoto waweze kufidiwa kile ambacho walikikosa katika ule muda. Kwa hiyo Wizara ya Elimu ilitoa mwongozo uliokuwa madhubuti, mwongozo ambao ulihakikisha watoto wanaweza kupata kile ambacho walikikosa muda ambapo shule zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba haya matokeo yapo ni halisia kabisa, na sisi kama walimu, sisi kama kituo cha kutoa elimu, tumetoa ahadi kwa wazazi, tumetoa ahadi kwa taifa kwamba tutatoa elimu. Ndio maana wakati wa kipindi cha korona shule zilipofungwa, sisi tuliendelea kufundisha japo kama ni kwa mtandao. Ile ni ahadi ambayo tumeiweka kwa Watanzania. Chochote ambacho kitatokezea, sisi tutaendelea na kazi yetu ya kufundisha watoto.
Naye mwalimu wa taaluma shuleni hapo akaeleza kuhusu umuhimu wa elimu bora na nidhamu kwa wanafunzi nchini.
Haya matokeo ni zao kubwa la nidhamu. Feza tunatukuza sana nidhamu kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo tunaamini kuwa nidhamu nzuri Inaleta matokeo mazuri. Kwa hiyo tupende pia kuwashukuru walimu walijitolea sana kipindi cha corona. Tulikuwa na darasa la online kwa miezi yote mitatu, tumefundisha, tumekava syllabus, tumefanya mitihani kupitia online na wanafunzi wetu ndio maana wamepata matokeo ambayo ni mazuri. Pia sitasahau serikali kwa kutufungulia shule tukaweza kufanya mitihani yetu kama ilivyokuwa imepangwa, kwa sababu nchi zingine serikali zao zilifunga shule mpaka mwakani ndio wangeweza kufanya mitihani. Kwa hiyo siwezi kuacha shukrani kwa serikali.
Baraza la Mitihani Tanzania limetangaza matokeo ya kidato cha nne, wavulana wakiongoza kwenye 10 bora. Katika orodha ya wanafunzi 10 bora wamechomoza wavulana 7 na wasichana 3. Shule ya Kanosa ndiyo iliyong'ara zaidi kwa kuingiza wanafunzi 3 kwenye 10 bora. Kulingana na orodha hiyo, Paul Luziga wa Pandahill ameshika nafasi ya kwanza akifuatiwa na msichana Justina Gerard wa Kanosa. Mwanafunzi wa tatu ni Timothy Segu wa Mzumbe, Isaya Rukamya kutoka Feza Boys, Ashraf Ali kutoka Ilboru, Samson Mwakabage kutoka Jude pamoja na Derek Mushi kutoka Ilboru. Wengine walioingia 10 bora ni Leila Atokwete kutoka Kanosa, Innocent Joseph kutoka Mzumbe na nafasi ya 10 ikishikiliwa na Luna Grace Celestine wa Kanosa.